Sana. Yeah, yesterday upande wa Lumakanda Kakamega mambo yalichemka chemka sana hapo, kizingatiwa kwamba ilikuwa ndio siku ya kumlaza pema aliyekuwa mbunge wa Lugari pale Cyrus.
Mm. Kunani? Mheshimiwa Jirongo.
Oh, mheshimiwa, anaongeza mheshimiwa eh?
Mm.
Sasa kuna usemi ulisemwa sana pale, kuna wandani wake wakisema vipi kwamba kifo chake hicho, it was not normal.
Mm.
It was not normal. Alafu pia tukaona aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya akasema kwamba if poke my eye, I poke your eye.
Uhuru Kenyatta. Mm.
Ati mimi kuwa rais mstaafu imaanishi kwamba
Unanidharau.
unaniingiza vidole kwa macho.
Nikitulia tu nikikuangalia.
Ukiniingiza vidole kwa macho pia mimi nitakuingiza.
Na kuingiza zangu.
If you poke me, I'll poke you, na vitu kama vile.
Fuck you.
Lakini sasa kuna jamaa mmoja pale mwanasiasa anaitwa Fred Gumo.
Mm.
The firstborn to the late Pius and Martina Gumo.
Mm.
Anatokea katika jamii ya Abanyala pale.
Mm.
Akizungumza jana, Gumo anasema hilo basi ambalo inasemekana kwamba lilimuua Jirongo siliko katika kituo cha polisi cha Naivasha.
Mm. Eh.
Anasema gari lilikasirika likaasha tochi lenyewe.
Ah ah. Ah ah. Lenyewe tu.
Hayo si maneno yangu, hayo si maneno yangu, nataka usikie.
Juu gari linashangaa mbona mmenieka huku.
Mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu.
Sikia. Ehe.
Sijui kama mmesikia ile basi ambaye wanawekelea ati ligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe. Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe Watriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi. Tochi ya wazee wa Triki imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole.
Umesikia?
Mm.
Anasema Naivasha.
Gari lilijam, likasema wacha niwaonyeshe sasa.
Kumbe hiyo story ya tochi ni inafanya kazi.
Ni ukweli.
Eh?
Eh.
Hiyo story ya tochi.
Ni ukweli.
Lo.
He, hakuna watu wachawi hii dunia kichini chini kama Waluhya. Wachawi wa kichini chini. Mm. Hawapendi kujionyesha, lakini cheza na mtu wao ndo utajua. Wataasha tochi ikizima inazima na wewe ambaye uliua mwenzako. Because you know there have been speculations, by the way, ya kwamba it was a political assassination. It wasn't just a normal death. That's why unasikia mambo na tochi, mambo ya gari kuwaka, sijui nini, hizo visanga visanga zote. Mhm.
Kwa hivyo kulikuwa na usemi mkali sana sasa kutoka kwa ndani. Nikamwona pale seneta wa kaunti ya Kakamega Boniface Khalwale ama Boni Khalwale pale akijaribu pia kuzungumza upande kwake.
Mm.
Kwa hivyo ndivyo hivyo mambo alivyokuwa bojana hapo kwa matanga Kakamega. Lakini nasikia kwamba tochi imeanza kufanya kazi. He? Noma sana.
Hapo sasa.
Noma sana.
Wacha tungoje tuone ikizima na itazima lini. What if it takes
Yanayotendeka.